Habari.
Mzuri.
Mi naitwa Billy Mia kutoka Radio Maisha na niko hapa hivi na MC Tricky.
Okay.
Tunaongea na nani?
Naitwa Rose.
Rose, habari ya asubuhi.
Mzuri sana.
Hata sisi tuko wazuri hapa studioni.
Okay.
Naona kesi yako umetuma kwamba KesiMashinani, naomba haki kwa mama yangu wa miaka 78 ambaye anateswa sana na kijana yake.
Yeah. Ni kweli.
Rose, huu ni mamako mzazi?
Yo. Amenisaa.
Mhm.
Unajua nini Pili?
Eh.
Mamangu kuna wakati alikuwa amekosana na baba yangu,
Mhm.
akatoka.
Naam.
Unajua kawaida ya ndoa.
Yes.
Akatoka akakaa nje karibu muda mrefu.
Mhm.
Sasa akarudi, aliporudi nyumbani alitoka na watoto wote wenye tulikuwako wote.
Mm. Watoto wangapi?
Tulikuwa watoto watatu.
Mhm.
Alafu alipotoka akaenda akakaa, mimi namba tatu kwetu.
Mhm.
Sasa alipokaa huko nje, ikafika wakati ambao kijana huyu anasumbua mama, akarudi nyumbani.
Mhm.
Akarudi kwa baba. Sasa aliporudi kwa baba, baba akamkaribisha, akakaa na yeye.
Naam. Yes.
Sasa akakaa na yeye kwa muda, mama akarudi tena nyumbani.
Mm. Naam.
Sasa aliporudi nyumbani, babangu akamkaribisha, akampa shamba mahali pa kulima na mahali pa kujenga na mahali na ng'ombe za kuchunga.
Mhm. Mhm. Yes.
Alafu baadaye baba akakaa, hakukaa sana, akafariki.
Mm.
Huyu ndugu yangu sasa, huyu mwenye alikuwa ametangulia kwenda nyumbani,
Huyu ni mkubwa wako ama?
ni mkubwa wangu, mimi ni namba 3.
Mhm.
Lakini baba hakuwa ameleta shida wote, alikaribisha watoto wote wenye hata kama mama alienda na wengine, baba tu aliwakaribisha, hakuwa na shida yote.
Yes. Sasa hivi tunavyoongea Rose, wewe una miaka mingapi?
Mimi niko na namba na miaka, mimi nimekomaa, mimi niko na 48 years.
48. Huyu kijana ambaye anatesa mama huyu Samuel ana miaka mingapi?
Sasa mimi ndio ninamfuata, ni kama 52 hapo hivi, ni mtu mzee.
Hebu nieleze anamtesa aje?
Baada ya babangu kufariki, akawa anamchapa mama yangu.
Mm. Mhm.
Anamchapa mama akipiga pamoja na wale watoto wenye mama walienda naye wenye hakusaa hapo nyumbani.
Mhm.
Akawachapa, akawasumbua mpaka sasa ikafika mahali ambao mzee wangu akaona ni shida kubwa kwa mama, maana anasumbua mama, anamchapa mama mpaka anachapa na watoto wengine. Mzee wangu anamchapa tu mama, anasema hataki hao watoto wenye waliletwa nyumbani.
Anamchapa kama amefanya nini? Ai.
Unaona? Alafu mzee wangu alipoona mama anasumbuka,
Mm.
akaniambia eri, maana tulikuwa na biashara siku wakati huo.
Mm.
Akaniambia ni afadhali tumtafute sehemu kashamba kadogo tumnunulie mama ndio haweze kutoka hapo, maana wazee wa kijiji walikuwa wamekaa chini, hakukuwa na suluhisho wote.
Mm. So mkamtafutia mahali.
Sasa mbali tu na hapo hivi.
Yes.
Alafu simama tukamhamisha, tukawacha wale ndugu zangu huko nyumbani male kwa hiyo shamba sasa ya huyo jamaa.
Mm. Aha. Yes. Yes.
Sasa akaendelea kuwachapa vujo, mambo mengi mpaka mama akatoka. Sasa tukamnunulia mahali pengine kadogo tu, tukampeleka mbali kidogo.
Yaani pale mlimnunulia pia bado alimfuata kule kumpiga.
Akapiga hii watoto wengine mpaka ikafika watu wa kijiji wakakaa chini wakasema, kuliko huyu jamaa hasumbue hivi, asumbue hii watoto na amemsumbua huyu mama mpaka ametoka.
Eh. Mm. Mm.
Afadhali sasa mabarasa wa kijiji wakakaa chini wakasema, fanyeni hivi, huyu mama basi akawiwe shamba yake.
Eh.
Babangu alikuwa na wake watatu.
Mhm.
Watu wakakaa chini, barasa wakakaa chini wakasema, afadhali mama
Sasa Rose, wajua kwa sababu ya muda taka tu tukate story ndio tupate suluhu, maana pia taka tumpigie simu, sio?
ausi yo
Ile kitu sasa amefanya ni nini?
sawa iko sasa unajua aliuza hii shamba.
Mm.
Sasa mama yangu alipouza shamba akauzia jamaa ingine.
Mhm.
Alipomuuzia mama yangu sasa akauziwa, maana amekatiwa.
Mhm.
Sasa alipouuzia huyu jamaa mwenye halishi hiyo shamba akakaa 3 years akilima.
Mm.
Huyu Saire sasa, huyu Samuel wetu akamfukuza tena.
Mhm. Ah.
Unaona? Alipomfukuza Sasa ikawa wale wanamrudia mama, anamwambia tunataka pesa zetu. Sasa fujo imekuwa kwa mama yangu, ikafika mahali ambao mama yangu sasa ile shamba yenye niliwanunulia kidogo tukatia hawa, maana kuna wakati baba yao alifariki.
Yes, So
Sasa walikuwa wanataka mahali pa kumshika.
Rose, sahii mama yuko wapi?
Yo. Ako kwa hiyo shamba. Sasa shida ni kubwa, anasumbuliwa na wale ambao walimkatia shamba.
Yaani wanataka pesa ama wanataka shamba?
Maana wanataka shamba ama pesa, anataka shamba ama pesa. Na sasa
Na hii shamba ni ya nani ambao wanaitaka?
anasema ati mama, unajua mama alipouza saida akafuguza ile watu, huyu Samuel sasa akawafuguza.
Oh, so shamba ya mama ambayo iligawanywa ameiuza, lakini huyu Samuel akafukuza wale watu waliuziwa.
Umeshika sasa. Akafuguza sasa. Na hiyo ilikuwa imeuzwa bei chini.
So
Sasa mama akatumia tumia kukula kula hiyo, kwa maana ni mama mzee hajiwezi.
Samuel kuwafukuza watu hao, watu sasa wanataka hiyo pesa yao ama shamba.
Sasa shida kubwa imekuwa ni hao, maana wamemsumbua mama, ni watu ambao wanalewa, ni wasichana ambao wanalewa. Sasa shida, maana mama alikawia hao karibu kabisa. Sasa fujo anamtolea mama fujo, vita nini, mpaka tunaenda station. Kufika station hakuna suluhisho tunapata, imekuwa shida kabisa kabisa.
So sasa tukimpigia Samuel simu, unataka kumwambia nini?
Kama unajua nini Pili, maana imeshinda askari zote huko Kericho, yani mahali pa Kipkelion kwetu imeshinda.
Naam.
Sasa nilikuwa tu nikiomba kama mama yangu angepata haki, kama ingefuatwa, hao watu wapate shamba yao wenye mama alimuhusia, ndio wawache kumsumbua mama male waliwakatia.
Na hii shamba imechukuliwa na Samuel.
Ilichukuliwa na akauza, siku hiyo hakukuwa na titles. Sasa alipopata titles akauzia mwingine. Sasa hata hiyo shamba hakuna tena, maana ni kesi ambayo tumefanya miaka mingi na hakuna suluhisho, na mama anazidi kuteseka.
Kama miaka mingapi hivi?
Tumefanya kesi karibu miaka 10, hakuna suluhisho, haisongi kwa male iko.
Aya. Kwa hivyo hii shamba imeuzwa mara mbili. Mama aliuza, Samuel akaichukua akauzia watu wengine.
Akauzia wengine, unaona.
Aya, hebu
Sasa wale wenye Samuel aliwanyang'anya ndio wamekuwa shida kwa mama, maana ni watu ambao wanalewa. Sasa shida fujo kwa mama mpaka inakuwa shida kabisa, hata kwa kijiji wameshindwa ni nini itafanywa. Ndio nimesema haki nisaidie kabisa Pili, mamangu ameteseka kabisa.
Zuia kwenye line tumtafute Samuel. Aya. Pole sana. Wewe usikate simu, wacha tumpigie Samuel.
Ya sawa.
Hello?
Samuel, habari asubuhi.
Yes. Nzuri.
Nakupigia simu kutoka
Eh?
Samuel, kuna dadako anaitwa Rose.
Eh?
Tumekuwa tukiongea naye kwa muda mrefu tukifanya uchunguzi kuhusiana na shamba ambao uliuza, na shamba ilikuwa tayari mamako ashaiuza.
Eh? Eh?
Unafahamu hiyo shamba?
Sio hiyo itakuwa story mrefu hiyo.
Ni story ndefu.
Eh.
Na mama analalamika kwamba unampiga na unamsumbua.
Eh?
Ni kweli?
Mimi napiga. Si angeenda polisi anistaki kama nimepiga yeye.
Mbona unapiga mama ndugu?
Ndio mimi nauliza.
Alikukosea nini?
Ndio mimi nauliza, si mtu kikosewa sinaenda kwa polisi na report.
Ndugu yangu, ni mamako tunaongea kumuhusu.
Eh?
Ulimpiga kwa nini? Alikukosea nini mamako?
Ndio mimi nimewaambia hakuna siku ambayo nimepiga mama.
Hakuna siku umemfukuza na kupiga watoto wake kwenye boma ukamfukuza kwa boma?
Hakuna siku nimeshukuza hiyo mama tangu.
Angalia, hebu dadako huyo hapa, hebu akwambie. Rose anakataa, anasema hajaipiga mama.
Yo, unajua nini Pili? Alipiga mama yangu mpaka tukajaribu kumtoa mama kwa hiyo boma, nikaenda kumnunulia mama sehemu zingine shamba.
Samuel, ulipiga mamako mzazi, mama akukuzaa miezi 9 amekubeba.
Unaona?
Ndio mimi nasema unajua lazima najua lazima kama sasa kama boma iko matatizo, lazima iko watu ambaye anaweza jua, hata familia anaweza fahamu ilifukuzwa hivi hivi. Hiyo hata haitafika hata ingekuwa kama hakuna siku nimefika mama hata siku moja.
So haujai piga mamako. Uhusiano wako na mamako uko vipi?
Na sasa ni mrefu, mimi nakwambia itakuwa story mrefu sana, lakini hakuna siku nimefika yeye.
Dadako mnaelewana vizuri ama hamna uhusiano mzuri?
Sasa dada alipoenda kwake hatujaonana sio karibu miaka karibu 20
Na sasa Wewe kama kijana mkubwa, unajua unafaa uheshimu mama na boma liheshimike na ndugu zako wakufuate wewe kwa mawaidha.
Sasa ile picha ambayo uko naye ni tofauti ambaye tuko naye kwa ground.
Kwa ground nini kuna nini?
Hiyo unasema ni sawa kabisa, kwa maana kwa ile picha ambayo umeelezwa.
Yes.
Na si picha ambayo iko kwa si picha iko kwa familia, si kwa wajirani, si kwa familia, hata masemeji ya hiyo mama iko madugu zingine. Sisi ni kwa boma, mzee ako na bibi ngapi? Watatu.
Uko tayari kusuluhisha tatizo la ardhi hapo kwenu ndio angalau watu waishi vizuri? Kwa sababu wale watu ambao mama aliwauzia land wanataka land yao ama pesa. So wanasumbua mamako, wanalewa, wanakuja kumsumbua mama.
Wacha nikwambie, tumesuluhisha maneno mpaka kwa DC, kila mtu ako na shamba yake, haina shida, hakuna mtu ambaye analalamika haina shamba yake. Mama aliuza shamba yake, hata ngine nilipa yeye akatoka.
Sawa. Shukrani sana Samuel.
Kwa hiyo hakuna mahali ambaye kila mtu ako kwake kwa hii mabibi tatu. Sisi kila mtu ako na vijana yake.
Na kwa nini dadako anasema kwamba uliuza land ambayo mama aliuza?
Siwezi, najua siwezi bado tangu ioleana na mzee, najua hiyo mama ni bibi ya pili ya kwa mzee.
Hebu ndio huyo, hebu ongea naye.
Halo? Pili.
Rose, hebu ongea na Samuel. Hebu ongea na Samuel muelewane tafadhali.
Unajua huyo ako rude sana Pili.
Tafadhali ongea naye, niko hapa. Mimi nasikia kila kitu, niko hapa. Nitaingilia.
Samuel? Samuel, mama tutamfanyia nini? Na mama anateseka, anapigwa, anasumbuliwa na watu ambao waliwapa shamba yenye uliwanyang'anya. Tutafanya nini na mama ako kwa shida? Kwa nini we usirudishia watu shamba lao wawache kusumbua mama?
Iko hivi bwana afisa.
Yes, nakusikia.
Kwa nini usimpe mama yangu shamba? Hata kama ulimwacha ulisema si mama yako, ulisema huu sio mama yako, si ungemwacha basi, warudishia watu shamba lao wakae na amani kuliko kusumbua mama. Mama amezeeka na hana kitu yenye anasumbuka, ni mtu anasumbuka sana mama yangu. Mbona we unanyang'anya watu shamba alafu mamangu anapata shida kila siku, anatukanwa, anaambiwa mambo makubwa, maana wanaishi hapo karibu. Kwa nini ulinyang'anya watu shamba?
Hiyo bwana afisa.
Yes.
Hiyo kesi imefanywa, hakuna suluhisho yenye tumewahi kupata.
Iko hivi.
Mama anateseka, anateseka, ameteseka miaka mingi sana.
Samuel, unasema aje?
Amalize historia, amalize maneno yake kwanza ndio halafu.
Ashanieleza, nishamuelewa. Hebu niambie wewe unasemaje?
Iko hivi. Kama sasa ameona sasa nimenyang'anya shamba. Asisumbuke na maneno mingi. Hii tumefanya karibu miaka 30. Waende kotini, afile kesi, tukutane kotini, mambo iishe. Ile kotini ataamua ni hiyo.
Samuel, unapenda mamako?
Yes. Mimi napenda sana, hata nilikuwa nimemwambia kuja mimi napenda sana.
Pili,
Mara mwisho kuongea na mamako ni lini?
Imechukua sasa hii karibu mwaka hii tulikuwa tunaongea naye juzi hapa hapa Kipkelion.
Na wanaishi karibu.
Mara mwisho kuongea naye ni mwaka huu.
Mwaka huu.
Kwa hivyo hata mara mwisho kuongea na mamako ni lini? Angalia Samuel. Hizi laana za dunia zinaweza kupata kama unafanya kitu ambacho si sawa. Na ukiambia mamako aende kotini, dadako aende kotini, si suluhisho. Suluhisho ni wewe mwenyewe hapo nyumbani kama familia.
Waje nikwambie,
Unaelewa? So kama kuna kitu kimefanyika kati ya familia, tafadhali kaeni chini musuluhishe.
si ndio?
So wewe kaa chini na familia yako musuluhishe ili mamako asisumbuliwe na wale watu ambao ni walevi. Ukimkosa mamako leo kwa sababu walevi wamempiga amefariki, utasikia raha wewe?
Sitasikia raha.
So tafadhali kaeni chini kama ndugu na mama musuluhishe hii story, sawa? Nitapiga simu next week kujua kama mmefikia wapi.
Waje nikwambie hiyo si ya kwanza ama si ya ama haitakuwa ya mwisho. Mimi nimejaribu tukiwa famili kwa familia yote ya mzee, boma yote ya mzee tumekaa, tumeotulisha, tumekaa.
So hizo nyakati sikuwa Samuel.
Sasa tutafanya namna gani?
Samuel, hizo nyakati mimi sikuwa. Hii round mimi niko. Next week kama siku kama leo nitapiga simu nijue mmefikia wapi. Na kama Samuel itakuwa mjaelewana, usitulaumu kwa kile kitu tutafanya, sawa?
Waje fanya hivi, waje nikuambie. Waje nikuambie. Usisumbuke sana. Kama unaona kwa shida sana, wewe chukua hatua kuanzia sasa hivi, kwa maana sitaweza hiyo maneno.
Tutaongea next week.
Chukua hatua kuanzia sasa hivi. Usingoje, kwa maana hiyo maneno tumeongea, bado tumeenda kwa DC, kila kitu tumeongea miaka na miaka, lakini maana wewe chukua hatua saa hii.
Nakupatia muda.
Mimi nimekupa ruhusa, wewe chukua hatua saa hii.
Sawa, nitakupigia simu next week.
Usinipige wewe, ngosema saa hii tu ndio nikuje.
Shukran, shukran kuongea nami.
Halo Pili.
Asante.
Rose, huyu ndugu yako ni kichwa ngumu sana.
Yo Pili, mimi naomba tu Pili kabisa, ninawaomba mkuje, hata mkuje tu tuende mpaka nyumbani kabisa. Ninawaomba kujeni kabisa, mupate kila kitu na mjue historia yote na muone vile mama yangu anaishi. Mtalia machozi Billy.
Sasa Rose, wacha tuangalie hivi.
Mtalia, mnisaidie kabisa juu ya mama yangu. Mkiona Billy mtalia machozi kabisa.
Pole sana mami.
Mkuje tu mjione.
Pole sana mami. Tutajaribu kadri ya uwezo wetu.
Sawa.
Tutaongea na zile idara za huko, alafu tutawapatia nambari yako, alafu mtawasiliana, sawa?
Sawa. Mnisaidie we Billy.
Pole sana.
Mnisaidie juu ya mama yangu kabisa.
Sawa.